Vinapigwa vitasa, yalikuwa yanapigwa mawe ndani ya Msakuzi kwenye ukumbi wa Machimo Pub. Na hapa nipo na kati ya kaka wa mpiganaji mkubwa sana hapa Tanzania ambaye aweza kumdondosha yule South Africa. Ngoja ajitambulishe mwenyewe afu tutaweza kufahamu. Leo amekuja na kundi lake ambao walikuwa wanapigana siku ya leo kwenye ukumbi huu na ameweza kuibuka na ushindi. Eh bwana, hatari sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joshua Rashidi. Ni mkazi wa Kibamba Hospital. Ni hao wadogo zetu hawa ndo tunawadhamini. Kama vile Mpemba aka Chungu juu ya Chungu, kama vile unavyomsikia Thonny Rashidi, hao wote wanatoka Kibamba na sisi ndo kaka zake wote hapa. Hawa ni wadogo zake, sisi ndo kaka zake. Yeah.
Ukiwa kama kaka mpiganaji mkubwa na wewe ukiwa unawasimamia hawa ambao underground ambao wanaanza, kwa kuangalia kipaji chao na upiganaji wao na ushindi wao siku ya leo, unauzungumziaje? Labda kuna vitu vya kuongeza la zaidi labda ili waweze kufanya zaidi au unakuwa?
Kikubwa ni Mungu, kwanza wamtangulize Mungu, Mungu atawaongeza zaidi, kwa sababu katika mapambano haya kuna wengine wanacheza kimichezo, majini watu wanaitwa, lakini ukimshirikisha Mungu huwa Mungu anasaidia ndani yao. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kumwomba Mungu, Mungu anatenda kazi. Kama hivi unavyoniona, kama mdogo wetu Thonny Rashidi tunavyomwombea na anashinda, na kama hivi unavyomuona Chungu juu ya Chungu. Ukiangalia kama unavyomuona huyu anaitwa Mr. Joseph. Huyu ndo alikuwa anampigisha Thonny Rashidi padi. Akiwepo na huyu jamaa kama unavyomuona huyo, hao wote ni jimu lao. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumwomba Mungu, Mungu anasaidia. Ukiangalia kama hawa ndo wale walikuwa wananunua chakula kidogo kina Thonny wanakula. Yeah, okay.
Eh bwana, ni kati ya watu ambao wanasupport au wanawasupport boxing ambao wanaanza chini, ni watu ambao wanatamani kuinuka. Ni mtu ambaye ameamua kujitoa. Unajua kila kitu lazima mtu amue kujitoa, na Mungu kujitoa ili kuweza kupambania basi wadogo waweze kufika kama pale alikoweza kufika mdogo wake. Mimi nampa big up sana kaka mkubwa hapa, alikuwa kocha, naona alikuwa anawafundisha na kweli bwana Mpemba na mwenzake wakaweza kufanya kile kitu ambacho alikuwa anaweza kuweza kuelekeza. Kimoja tu, mazoezi, elimu pia, mazoezi, elimu pia ambao wanafundisha makocha wao kuweza kufuatilia na mwisho wa siku wanaweza kufikia mahali pa ushindi. Labda kocha, una neno lolote la kuzungumza juu ya watu wako?
Ya. Habari za saizi kwanza? Salama eh? Mi na matatu mawili juu ya kuzungumza kuhusu vijana wetu. Kikubwa tunashukuru kwanza Mungu kwa kutupa uzima mpaka sasa na ushindi pia.
Na ushindi pia.
Kwa hiyo yeye ndo kila kitu. Na imani sisi ndo tunaanza. Ina maana kama tumezaliwa ndo tunaanza kutambaa. Tumelala sasa hivi tunaanza kutambaa. Kwa hiyo na imani ndani ya mechi mbili tatu hapa ndo mwanzo, sio kama tumefika bado. Kwa bado tuna changamoto tumeziona kwa vijana wetu kama walivyo. Kwa hiyo na imani changamoto tunaenda kuzifanyia kazi, kama kuna marekebisho tunaenda kurekebisha, ila sisi pia ni mabondia, sio makocha tu, ni mabondia. Yeah, ni mabondia, tuko vizuri. Kwa hiyo tunaelewa ni nini tunaenda kwa second, vijana wetu wanaenda kufanya nini, na ndio maana tumepata ushindi kwa kutusikiliza sisi. Na maana si wenyewe hatuja kurupuka tu. Kesho na kesho kutwa utaniona mimi tena kijana wangu anani second mimi napanda ulingoni. Umeona? Kwa hiyo sio kama tumefeli, Kibamba bado tuko juu, tuna mwamko, supporter ipo. Next time utakuja kufly.
Poa, nakubali sana bwana, wao ni watu wa Kibamba, wameweza kuchukua ushindi, wamekuja na wapiganaji wao wote na pia wote wameweza kuchukua ushindi. Na wewe ni mmoja unapigana au?
Ya, mimi nilikuwa championi mkubwa na raia wananifahamu kwa sababu nishacheza na mpinzani mmoja anaitwa Jafet Lolen kabla ya bwana Thonny kupanda ulingo raundi ya 4 nikawa nimepata draw na bwana Jafet Lolen. Lakini kikubwa nacho hasa sana ni bwana Thonny, tulikuwa pamoja na tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja, lakini mwenzetu mpaka sasa anaonekana Azam. Si wenyewe tunapenda sana tuwe hivyo, ila tu big up kwa wale ambao wanatusapoti, mfano kaka yetu hapa na championi wangu hapa bwana Mpemba, na mimi pia Jitu Bish ndio jina langu ambalo nilikuwa nalitumia kwenye ulingo. Kwa hiyo leo nashukuru from Kibamba tumeshinda kwa ushindi mkubwa sana. Asanteni sana ndugu zangu wote waliotusapoti.
Basi pamoja sana, tunamaliza hivyo na wapa hongera sana Kibamba Kwa kuweza kufanya vizuri kwenye mapambano yote ambayo wameweza kujiandaa ndani ya Msakuzi Machimo Pub. Mapambano bado yanaendelea, ngoja tukwenda kufuatilia kitu gani kinaendelea, nani anapigwa, nani anakalishwa, nani anashinda, nani anashindwa ndani ya Vitasa, ndani ya Msakuzi Boxing Club. Show show pamoja sana.